Unajua watu wengi sana ukiwachunguza, wengi sana wameathirika kisaikolojia, ni wale watu ambao wanapigana vita zisizokuwa za kwao, wanapigana na Mungu kila siku katika maisha. Si mnamwona mtu kama Hasidi vile? Hasidi ana ugomvi mkubwa sana na Mwenyezi Mungu, ujue, kwa sababu yeye hataki wewe uwe ulivyo, hiyo neema yako hataki, na anatamani iponyoke aichukue. Ukijiuliza, nimejipangia mimi? Sio mimi. Nani kanipangia? Mwenyezi Mungu. Sasa wewe, mimi nimekukosea nini? Si umfate huyo? Unajua ugomvi wa Mungu unauweza wewe? Hivi unaweza kupigana na Mungu wewe ambaye hafanani na chochote? Ukisoma kul wallahu unasikia walam yakul lahu kufuwan ahad. Wewe umemkuta mwenzako ana kabiashara pale, anajiuzia mwenyewe kibiashara, kaweka vitumbua na nini, anauza. Wewe kusha kumuona tu anauza vitumbua, hakuathiri chochote. Wewe biashara zako nyingine hasa, basi tayari ushamtolea jicho, unataka vitumbua vile visiuzike. Wewe ule ugomvi umeuingilia, unapigana na Mungu, ila ujijui, unaona unapigana na yule. Ukiulizwa, kwani mipango ya maisha na makadirio ya vile vipato tulivyokuwa navyo sisi binadamu ni nani anavyovipanga? We umeambiwa tu tafuta sababu, lakini mpangaji ni nani? Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine huwezi kuvikimbia, uridhike tu, sio uanze kupambana kuumiza watu.